Biashara zangu vizuri na maisha yanaenda.
Lakini Sako, kwani pale Yanga walikuwa wanafanya kwa ajili ya watu wenye njaa unavyodhani?
Yaani mimi unaponiambia niende pale kwa wao wanifunge goli 5 alafu niende nikale ng'ombe zao. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Hizo walioenda ni njaa zao tu zimewapeleka pale. Mimi siwezi kwenda pale.
Lakini Sako, unadhani tukio kama lile lina faida gani na ungependa klabu yako ifanye kitu kama kile siku moja?
Mimi napenda tukio kama lile zuri sana, ila sasa Yanga wenyewe wamekosea. Ile tukio wanatakiwa walifanye mwisho wa msimu ambapo tayari wameshatangazwa wenyewe ni mabingwa, wameshachukua kikombe, ndio wanafanya tukio kama lile. Haya sasa umeshafanya tukio hilo, ina maana sherehe yao kubwa ni kuifunga Simba goli 5, ndio wafanye sherehe. Sisi tumeshafunga goli 6, tumeshafunga goli 5 mara 2, tumeshafunga goli 4. Umeona bana, hatujafanya sherehe. Ila sasa kwa kuwa wao sasa wana ushamba fulani hivi na magoli 5 waliotufunga sisi, ndio maana wakaona wafanye sherehe. Na pamoja na kufanya sherehe hiyo, haya sasa leo hii Simba amechukua ubingwa. Hiyo sherehe itakuwaje labda kwa mfano?
Kwa haina maana.
Inakuwa haina maana yoyote. Ndio maana umeona wafanye sherehe mapema kwa sababu ubingwa hawatachukua.
Na unauona kabisa ubingwa msimu huu kwa Yanga utakuwa mgumu sana, ingawa yeye ndo anaongoza ligi.
Kama squad yetu ya uongozi utarekebishwa kukaa vizuri, tutapata ubingwa. Lakini kama uongozi utakuwa huu ambao hatuuelewi kama sisi wanachama wa Simba Sports Club, wakina Mangungu na mwenzake Trageni pamoja na Mo, kama uongozi utakuwa huu ambao uongozi wa kusuasua, kwa kweli msije mkafikiri kama uongozi tutakuja kupata ubingwa, tukachukua ubingwa wa ligi kuu.
Kina Mangungu sasa huo.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Wallahi nasema.
Sasa Sako, timu ya taifa sasa hivi imeitwa. Yes, ukiwa unaendelea hapo kufanya biashara, timu ya taifa imeitwa, na baada ya timu ya taifa kumaliza mechi yake huko, klabu ya Simba pamoja na Yanga wao watanyosha moja kwa moja kwenye michuano ya kimataifa. Simba atakuwa hapa nyumbani kucheza na ASEC Mimosas na Yanga atasafiri kumfuata CR Belouizdad. Wewe ni shabiki wa Simba, nataka tuiongelee klabu yako ya Simba. Kama utapenda kumuongelea na Yanga sawa. Kwa Simba hii jinsi ambavyo unaiona, mnaenda hatua ya makundi, ni kama mshazoea sasa kucheza hatua ya makundi ya klabu bingwa. Kwa Simba hii ambayo unaiona hivi sasa iliyo na matatizo mengi kwenye ligi kuu inaonekana, unadhani mnaweza mkatoboa kwenye hatua ya makundi na kwenda robo finali?
Hilo swali ni zito. Yaani tukipita sisi kama Simba tukaenda mpaka kwenye hatua ya robo, hiyo inaitwa tia maji tia maji. Lakini mimi naamini kwamba kwa timu yetu sisi bado kabisa haija perform kwenda robo finali, na kama tunavyofikiria labda finali au nusu finali bado sana. Ila kama watafanya vizuri na marekebisho wakarekebishwa na wachezaji wakapata stake zao labda, au kama wanadai wakafanya vizuri kwa hapo, mimi na imani kwamba tunaweza tukaenda. Lakini kwa wenzetu kama Yanga, mimi sipendi kuongea unafiki. Mimi naiongelea Yanga sio kwamba naipenda. Naiongelea Yanga kwa sababu inafanya vizuri. Sawa?
Na ni uhalisia pia.
Uhalisia inafanya vizuri, kila mtu anaona. Anafanya vizuri ligi kuu, anafanya vizuri kimataifa. Sawa? Tunaamini hilo. Kama wataenda hivi hivi kama Yanga, mimi na imani wao wanaweza wakatoboa kwenda fainali.
Yanga ikafika fainali ya klabu bingwa msimu huu.
Inawezekana kwa sababu Yanga ina spidi, ina wachezaji ambao wenye quality ambao wanaelewana. Sawa. Mimi kwenye media fulani nilisema kwamba ukimzungumzia Max Nzengeli ni mchezaji mmoja ambao yani kwa kweli sijapata kuona, ni kibelenge sijapata kuona hapa Tanzania. Ni mchezaji mzuri. Naweza nikamfananisha na Miquissone kipindi ameingia hapa Tanzania. Sio wa msimu huu. Sawa, ndio alikuwa yani ndio Max Nzengeli. Ni wachezaji kama hao sio wa kucheza hapa Tanzania, ila kwa kuwa hajapata bahati ya kwenda nje Ulaya, inabidi acheze hapa Tanzania. Ndio.
Bwana Sako, kwa kumalizia, umesema unaiona Yanga ikifika hatua ya fainali. Simba kwa miaka ya karibuni mlikuwa mnakwama hatua ya robo fainali. Msimu huu kama itafanikiwa klabu yako kwenda kufika hatua ya robo fainali, kile kikwamo mlichokuwa mnakikwama siku zote hizo kutoka robo fainali kuingia nusu fainali, uwezekano huo unauona kwamba kuna kitu mtakuwa mshajifunza kwa miaka ya nyuma ilipopita, na sasa lile darasa lishakolea na msimu huu mnaenda sasa nusu fainali, ama hata kuingia robo kwenyewe inaweza ikawa tatizo?
Mimi na imani kwamba Simba ni timu kubwa. Kama timu kubwa kuna baadhi ya viongozi wanaotufelisha. Sisi kama timu kubwa kama Simba tunapenda kwenda angalau nusu fainali, Itakuwa ni sherehe na shangwe kubwa sana kwa sisi wana Simba Sports Club, kwa sababu brother, sisi tunajitolea, tunaenda na timu popote inapoenda, iwe Tanzania iwe nje ya Tanzania. Sisi kama mashabiki wa Simba tunaenda popote. Sisi hatulipiwi nauli na Simba au uongozi wa Simba Sports Club. Tunajilipia wenyewe. Tunanunua jezi, tunanunua scarf. Hizo zote tunaingizia nini? Simba Sports Club, mapato ya klabu. Sasa basi tunaamini kwamba viongozi wakiondoa mtafaruko wenyewe kwa wenyewe wakakaa vizuri, Mangungu wale watu ambao wameletewa hawakubali wale watu wafanye nao kazi na Mo, wakishafanya kazi kwa maelewano mazuri, basi ujue kabisa kwamba Simba hii tunaiona mbaya, kwa sababu tunakumbuka kulikuwa kuna migogoro nyuma. Baada ya migogoro ile kuisha, baada ya kumchagua Mangungu, tukaenda kucheza na Vipers kule Uganda, tukapata matokeo Vipers, tukaja hapa nyumbani pia tukapata matokeo, umeona. Wakaja wale wenzetu tukapiga goli 7, tulivyopiga goli 7 tukavuka. Sawa. Kwa hiyo utofauti ule tukishaumaliza, hata hii naamini tutavuka. Kama utofauti utaisha, tutavuka.
Sako, nataka uongee mwisho kabisa na mashabiki wenzako wa Simba ambao kama tayari wameshakata tamaa na klabu yao. Kitu gani ungependa kuambia kuhusiana na klabu yako kama cha kuwatia moyo au kuwapa hamasa?
Mimi cha kuambia tu ndugu wapenzi wa Simba Sports Club, tusivunjike moyo. Tusivunjike moyo, tupambanie chetu. Hii timu ni urithi wa wazee wetu. Hii timu ni urithi wa watoto wetu wanaokuja. Hii timu tunaipenda sote. Tuipambanie timu yetu, tuwashauri viongozi waache mgogoro, tuende vizuri, tukapambanie na timu yetu, tujae kwa wingi inapocheza Simba. Rai yangu ni kubwa tu moja, wajitahidi, wajitathmini viongozi, tunaenda wapi, tunaelekea wapi. Asanteni sana.
Sako, shukrani sana.
Nashukuru sana.